Yetu. Na sisi tunashukuru sana Papa Fatshi Béton Felix Tshisekedi kumambo yene anatufanyizia, kwa maana tulikuwa tuko tunapigania mupori miaka mingi sana, lakini kumambo yene Mungu alimuingia ndani akatushusha hapa. Leo tunakuwa tunapigania mubarabara kuko paka bambi sana, na Mungu amubariki sana rais wetu Tshisekedi, na asibadilike mumshimamo yake, asibadilike kabisa, tuko nyuma yake 100%. Lakini neno napenda kusema kuna kitu kimoja kene akiendeki. Ile kitu kimoja, mimi kiongozi Makanaki nazungumuza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naisema kabisa bila mashaka, bila nini. Napenda hii message ifikie viongozi wote. Mbo, yani kuna vitu wakati tulikuwa tunafanza ku grâce ya vie Papa Fatshi Béton, kila kitu alikuwa na tuassocier kama vile watoto wa nchi, kama vile wa majimaji, kama vile wazalendo. Hakuna kitu kene kilikuwa kinafanyika muinchi ayatuweka ndani. Kwa ajili ya nini? Jua anayua sisi Wakongomani wene kuyua asili ya Kongo, watoto wa Sud Kivu, Kongo mzima tunayua siri ya hii vita. Sasa kuanzia marenyo ilianzia Bukavu, Mamoresa hadi tunaenda Makenya, Kinshasa, wapi, alikuwa anatuassocier kila kitu, wala serikali yetu ilikuwa anatuassocier kila kitu. Lakini kitu ya ajabu sana mimi Makanaki nazungumzia wala kene naona, tunaona sasa vile vitu inabadilika sana, hakuna mazungumuzo tena yene biko banatuassocier ndani. Sasa pale vile tunaona kama vile kunakuwa ingine neno moya kubwa sana, na tunayua kama hawa ndugu zetu tuko napigana nao wala maadui tuko napigana nao, sisi tunajua siri zao. Sasa ile kusema bawe wanafanya mazungumuzo mbele balikuwa wanatuassocier, lakini kwa leo tena abatuambii hata neno moya, abatuassocier tena hata mazungumuzo. Sasa pale nishaona kuko kitu fulani na kitu ya ajabu, naanza ona banaanza ita muwale wale maadui tuko napigana nao, wanaanza enda tena Kinshasa kwenda tafuta milango ya kuonana na serikali yetu juu wapate matio ya kuingia ndani. Sasa ile mambo inatuletea shida sana, kuona batu tuko tunapigana nabo na ndo banaharibisha mwingine tena, ndo batu biko banaenda tena kule mbele juu baingize masirikui kule bajioneshe kama hivyo ni batakatifu. Hapana, sisi wote tunapenda amani, lakini tunapenda amani sana na nchi haitaishi kwa vita. Me abawezi kuwa banafanya mazungumuzo bila kutuassocier ndani na mbele. Wakati mambo yote ilianza, balikuwa banatuassocier mukila mazungumuzo yote modèle gisi nazungumuzia Mamoresa, mawapi, ma Kenya, mawapi, Kinshasa, kila eneo zote serikali yetu ilikuwa natuinviter juu na sie tufuatilie nini iko naendelea mwinchi yetu, kwa maana sisi ni wadéfenseurs ya nchi yetu, hatupigani magrade, hatupigani nini. Grade na pesa, utajiri ni ya Mungu. Mais tuko na souci ya nchi yetu. Grade ya kwanza na utajiri ya kwanza ni nchi ya mtu, na sisi tunapigana juu ya nchi yetu. Na message napenda kuambia watoto wa nchi wala wa viongozi wala wazalendo, waambie majeshi wala waambie wa vijana waende mucentre, waache mambo mingi. Ile centre Kikonde haiko ya Kutumba, haiko ya mzalendo yote, ni centre ya wakongomani yote. Pointi ya pili ndazungumzia pale ilikuwa kuhusu tu wakuu viongozi wetu ya nchi. Wakishakumbuka neno, wakishakumbuka mwezi wa kwanza na mwezi wa pili mambo ilifanyika hapa, kwa maana tunaona kuko vitu vyenye viendeki. Kuko viongozi vyenye banaanza kamata wazalendo kama vile mapapiers, hakuna tena heshima, hakuna nini. Bakamate wa viongozi wazalendo kama ni majeshi na kama ni viongozi vikubwa. Tuko na akili na tuko na hesabu ndefu sana, na hesabu yetu ni ya kupigania nchi, haiko ya ubaguzi. Na tupigani magrade, tupigani nini juu grade ya armée na diplôme ni bimoya, ni chance. Kuko mwene anafanya miaka na anazeeka yuko atafuta grade, diplôme anaikosa. Na mkijeshi huko mwana anazeeka apate hata busherge, lakini na mwene anaingia leo anapata ile diplôme, na mwene anaingia leo anapata ile grade. Kumbe bitu nitaka penda niseme wakuu viongozi wa nchi yetu ya Kongo wakamate wazalendo na heshima, wasitukamate kama watoto wadogo.
Tunawaheshimia sana na tunaheshimika sana, na napenda kuambia kwa maana kuko viongozi ujua walisema shukurani ya punda ni nini? Ni teke. Wakati risasi iko nalia hapa na wakati risasi ilianza lia ile mwezi wa pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hapa Uvira, hakuna Francais ilikuwa hapa, hakuna hata moya. Lakini leo Francais zinakuwa mingi juu wanasikia kimya inakuwa na kuambia watu kama watafungwa kwenda Angenga. Ile neno ile wakuu viongozi wayue kama biko wanasema ile neno inatukwaza sana. Tuko watu na tuko watu na akili na tuko watu tuko na hesabu ndefu sana, lakini bayue kama hesabu yetu ni ya kupigania nchi yetu ya Kongo. Watukamate kama watu. Napenda kuambia wakuu viongozi mzone ya Uvira wajue kama wazalendo hawapendi ubaguzi na habataki désordre na habataki mambo ya giza, banataka waekae kwa heshima na kilo na wakuu viongozi wote, tuheshimiane kama vile gisi wa viongozi wanapasha heshimiana. Lakini ile neno ya kusema eti watatufunga sisi Angenga, hapana, wasahabu ile, wasahabu kabisa ndoto ya Farao. Tuheshimiane kabisa na sisi tuko na fier kwa neno baba yetu Fatshi Béton iko na fwanza na yene alifanza na aingi kuwa yeye kama nchi iko mbali sana. Na kwanza neno napenda kuambia wakongomani wote kwa muda huyu, vraiment tumwachie papa Fatshi Béton 30 abakie ku pouvoir miaka 30, tumwachie aikale ku pouvoir, na wanyuma yake wote wafuate mwenendo ya vieux papa Fatshi Béton, kuanzia wa commandant région, wa gouverneur, wa nani wa nani na kuendelea, wafuate mwenendo ya papa Fatshi Béton juana ubaguzi. Lakini wale wa moja wa viongozi biko banataka balete maubaguzi ya makabila, balete maubaguzi ya kabila, atupendi vile. Na shauri napenda kusema kuba autorité biko mu zone ya Uvira, baache mambo ya makabila. Hapa Uvira kuko Bavira, kuko Bafulero, hakuna siku baisha pigania bawe na mafonction kabambi na biko na mafonction kabambi hakuna, lakini banapenda kuleta mafujo mu zone ya Uvira. Kesho wakisema kama Bavira na Bafulero ndo banaleta fujo wapi? Uvira. Atupendi. Tuko na décision moya hapa ya kupigania nchi yetu, na wakuu viongozi ete tuikale fasi moja, tukamate mipango ya kurécupérer nchi yetu ya Kongo ipate amani. Lakini kitu napenda kuambia wa autorité yetu ya Kongo wakamate wazalendo kama wanaume na waheshimie wazalendo. Basi na ndo vile napenda kusema bwana journalist.
Kadandari maana yake nini?
Mbo kadanda, maana kadandari ni kutumikisha vitu ya nguvu nguvu tu pale kwenye kuko nguvu na wewe tumikishe nguvu. Sasa kwa leo ile jina kadandari ndo tunapenda sasa tena tuirudishe nafasi yake, ile kazi iendelee. Tunapenda tukusanye kabisa viongozi wote wazalendo, isikuwe kukusanya watu kisura, iwe kukusanya watu kiroho. Tushimame sasa, tufanye kazi ene na stahili. Ndo vile wana journalist.
Nini kisa ya kutokuwa pamoja ya wazalendo wote kuungana kwa pamoja? Kisa inakuwa ni nini?
Mbo wazalendo wote biko pamoja, kwa maana benia biko pamoja hawezi kulia sahani moja. Tuko pamoja mo, hakuna kitu nazuia tusiwe pamoja. Na ile front iko Runingu haiko ya mutu, haiko ya mzalendo, ni abazalendo bote. Mimi Makanaki sitakwambia kama mie force yangu tunde ko Runingu, wala mzee kutumata kwambia kama kutumande ko Runingu, wala ngoma nzetu atakwambia yeye tunde ko Runingu, wala Kamama wala Nyerere wala ba force zote tu bangoma nzito banani, hapana. Force zote ndo ziko zinapigana, hakuna force yene haipigani. Hapana, hata Mungu na shetani anayua vile, na watu wote wanastahili kuwa pamoja, wa viongozi wote waikae fasi moja, wasikae kisura, waikae kiroho. Tuangalie nini yene itafanyika mbele pamoja na Mungu.